Kama ambavyo tuko katika mwendelezo wa maonyesho haya ya kuadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa TCCIA. Hii ni chemba ya wafanyabiashara wa viwanda pamoja na kilimo. Lakini kikubwa zaidi, huwezi kufanikisha kitu chochote kile bila kuwa na mipango miji. Lakini pia huwezi kufanikisha kitu chochote kile bila kuwa na plani nzuri ya wewe utaanzisha wapi biashara yako ama utaanzisha wapi kiwanda chako ama makazi yako yatakuwa wapi. Watumishi Housing Company iko hapa kwa ajili ya kuweza kuboresha makazi yako ili uweze kuhakikisha unafanya biashara, lakini unafanya biashara ukiwa uko salama kwa upande mwingine wa makazi. Wao watatuambia wapo katika maonesho haya kwa namna ipi, lakini pia tutaweza kufahamu wao mpaka sasa ni kipi ambacho wamenufaika nacho na maonesho haya. Wamewaonaje wakina mama ambao wamefika kwa ajili ya kuonyesha biashara zao katika maonesho haya? Habari yako mami?
Salama, habari yako?
Nzuri. Tumeona Watumishi Housing mmeshiriki katika maonyesho haya ya TCCIA. Ushiriki wenu upoje?
Sisi Watumishi Housing kama waendelezaji milk tumeshiriki katika haya maonesho kuweza kuonesha bidhaa zetu mbalimbali zilizopo katika soko, na kwa sasa hivi tuna miradi ya nyumba ambayo ipo Bunju B, lakini iko Kigamboni kwa upande wa Dar es Salaam, lakini vile tuna Mwanza, tuna Morogoro, tuna mradi mkubwa wa nyumba unaendelea katika jiji la Dodoma. Kwa tupo hapa kutoa taarifa kwamba kwa watumishi wa umma, lakini kwa wafanyakazi walioka pia katika sekta binafsi na wanachama wa hiari katika mifuko mbalimbali ya pension, wale waliopo tayari katika mifuko ya pension au wale wanaotaka kujiunga katika mifuko ya pension, nao ni wateja wetu. Kwa tupo hapa kuwafikishia taarifa nzuri ya miradi ya bei nafuu ya nyumba inayoendelea nchini.
Kumekuwa kuna changamoto ya mipango miji, hasa umeona hapa washiriki wengi ni akina mama. Je, una lipi la kuambia akina mama katika kuwahamasisha sasa nao waweze kujitokeza, kujitolea wao wenyewe, kutafuta mipango miji ikoje, nikihitaji nyumba na bei nafuu nifanyeje?
Tukija kwenye swala la nyumba na wakina mama, wakina mama ni wana play role kubwa sana katika kuhakikisha kwamba yani familia zao zinapata makazi bora. Na wateja wetu tuseme kwa kiasi kingi sana ni wakina mama, kwa sababu ndio wanaotaka kupata taarifa mbalimbali. Lakini sasa mimi niweze kuwatia moyo na kuwaambia wakina mama kwamba hata wao kwa biashara zao hizi hizi, sio lazima wameajiriwa aidha ni mtumishi wa serikali au ni mtumishi wa sekta binafsi. Unaweza kuta wakina mama wengi wana biashara zao za binafsi, wengi wanakuwa wanauza hiki, wengi wana makazi yale. Lakini hao mama pia wanawepo katika hizi pension fund, whether yuko NSSF au PSSF au NHIF kwa hiari. Sio lazima yani yuko kazini ndo achangiwe. Kwa hiyo wale waliopo katika hiari nao ni wateja wetu. Kwa kina mama wale wote wanafanya hizi biashara, wanauza vyakula, wafugaji, watengenezaji wa vitu mbalimbali vya biashara, nao ni wateja wetu na watapata nyumba bora za kisasa na bei nafuu kabisa hapa Watumishi Housing. Ndio maana maonesho kama haya ambapo washiriki pia wengi wanakuwa wakina mama wenye biashara mbalimbali, na sisi tukasema tutumie fursa hii kwenda kufikisha hii message kwa wakina mama. Lakini kama mnavyoona eneo la Mnazi Mmoja ni eneo la biashara, wafanyabiashara wengi sana wako maeneo haya, na wafanyabiashara wengi hao wanawezekana wakawa wajui kwamba nyumba tunapataje. Wengi wamekuwa na swali, mimi kipato changu wajua sijaajiriwa, napataje nyumba? Lakini hata kama hujaajiriwa, wewe unaweza kufika hapa Watumishi Housing katika banda letu hili na tutakueleza ni jinsi gani wewe unaweza kupata nyumba. Lakini vile tuna website yetu ambayo unaweza kutembelea huko pia, lakini tuna page zetu za social media, tuna Instagram, Facebook na Twitter, wanaweza wakatembelea huko pia wakapata information. Kwa kusema ukweli kabisa, hili ni eneo sahihi na wateja wetu wako hapa.
Unatoa hofu gani ambao wameshiriki katika maonesho haya juu ya kuweza kupata nyumba za Watumishi Housing?
Mimi nawatoa hofu kwa kuwaambia kabisa kwamba tusipende kusikiliza kile kinachosemwa. Unawezekana ukawa huko barabarani anakuambia kumiliki nyumba mama ni kitu kigumu sana, kumiliki nyumba haiwezekani, nyumba sijui zina bei ghali. Wewe chukua uamuzi, piga ile simu unapoona namba, piga simu, utapewa maelezo jinsi gani utamiliki nyumba. Wengi wanakuwa na ule uoga kwamba lazima labda niwe ni mtumishi wa umma, labda lazima niwe mfanyakazi kwenye shirika kubwa sana. Hapana, hata kama una kazi ndogo na una kipato chako hicho hicho ulicho nacho, tutakupa utaratibu jinsi gani unaweza kumiliki nyumba Watumishi Housing, kwa sababu ukiangalia tuna mikopo ya muda mrefu mpaka miaka 25. Kwa hata kusema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza kulipa ile mikopo, lakini tuna mikopo endelevu. Mikopo endelevu inakuwa haina riba, kwa hiyo inawafaa pia wajasiriamali kama hao. Lakini pia tuna Mpangaji mnunuzi, ambao ni njia rahisi kabisa ya malipo ambayo imekurahisishia unaishi kama mpangaji katika nyumba. Ile kodi yako unaolipa ndio inakuwa malipo yako ya ile nyumba. Kwa hiyo umeona, na sasa hivi kitu kingine kizuri sana ni kwamba hii mifuko ya pension baada ya kuungana imekuja inatoa sasa dhamana ya mikopo ya nyumba kwa wanachama wao. Kwa hiyo kama umeshachangia zaidi ya miaka 10, hela yako leo katika kule pension unaweza ukaitumia 50% kuweza kulipia nyumba WatumishiHousing. Kwa hiyo pia ni njia ambayo imeongezeka na ni nzuri zaidi na ambayo itawanufaisha wachangiaji wengi wa mifuko ya pension. Sasa kwa kweli kumiliki nyumba imekuwa ni jambo rahisi sana. Na jambo lingine la kusisitiza, unaweza kukuta vijana wengi wanapoanza kazi wanaanza kwanza kwa kupanga. Unaweza kuona kaishi nyumba kwenye kupanga kwa baba mwenye nyumba miaka 15, unamlipa kila siku, kila mwezi 300,000 kodi. Wakati hiyo 300,000 ungeweza kulipia nyumba WatumishiHousing na nyumba inakuwa ya kwako. Kwa ukifikiria sana, hizi nyumba ambazo tayari zimeishajengwa zinakuondolea zile stress za kusema ukadili na mafundi. Lakini sisi kama serikali tunajenga nyumba katika maeneo yaliyopimwa, tunahakikisha kwamba maeneo yana huduma zote za jamii, maji yako, umeme upo. Kwa hiyo mtu unapoanza kwa kuishi pale, kusema kwa kweli ni jambo ambalo linawasaidia vijana wengi na hata wakina mama, nalo ni jambo jema na ni zuri, kwa sababu badala kushauri baba aendelee kupanga huko, kwa nini usifike WatumishiHousing mkamiliki nyumba yenu wenyewe? Ukitoa asilimia kadhaa unaanza kuishi, ile ile inayobaki unamalizia ukiwa tayari unaanza kuishi katika nyumba yako, ambayo ni jambo zuri zaidi.